Kwa hiyo pale tumeona ya kwamba Yesu baada ya kumwambia huyu mwanamke, tumeona ya kwamba Yesu alimhudumia huyu mwanamke na akamwambia mwanamke, imani yako ni kubwa na imani yako ikuponye. Kwa hiyo imani ya huyu mwanamke ikawa ni kubwa na ikamponya. Kwa hiyo tumeona ya kwamba Yesu ashamhudumia sasa. Haya, tusome Yohana, tumalize na Yohana. Yohana 1 mstari wa 11. Haya, Yesu anasema, maandiko yanasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Sasa Yesu alikuja kwake. Kwake nani? Sasa nyumba ya kondoo ya Israeli. Lakini walio wake hawakumpokea, ambao walikuwa wamepewa aanzishe kazi, aanze kazi pale. Bali maandiko yanasema 12 nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa pale ambao alikuwa ametuma kwao wakati walimkataa, wote waliompokea aliwapa uzima na wakafanyika wana wa nani? Wana wa Mungu. Wote sasa wakina, sasa wote wakina nani sasa? Kwa sababu tushaona kwamba nyumba ya Israeli walimkataa. Ndio pale sasa Yesu waliomgeukia wote akawapa uzima wa milele. Sasa huyu Yesu hiyo Yohana 17 hiyo Yohana hiyo hapa ni maandiko yanasema tu. Hapa sasa sio mambo ya tendawili na hekaya za Abunuwasi na mambo ya pale namna ile, hapana. Hapa ni maandiko 17 mstari wake 17 saba, kabla tujaanza mstari wa pili tuanze na 20. Wala si hao tu nilio waombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Wala si hao tu ninaowaombea, wala si hao tu Waisraeli ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini. Yesu alipoanza kufanya kazi kwa nchi ya Israeli, anasema si wote tu, si wale tu ambao ninawaombea, na yeyote yule ambaye si wa Israeli atakaye niamini. Sasa wale ambao walimwamini ambao si wa Israeli, nao vile vile aliwaombea. Wale ambao walimwamini walifanyika watoto wa Mungu. Sasa Yesu, wewe kuja kwako kulikuwaje? Kwa sababu Israeli, hebu tuangalie katika kitabu cha Kutoka kwanza tuone kwa nini Israeli wanapewa mamlaka ya kuwa taifa la kwanza, yani wanapewa kipaumbele. Kutoka 4 mstari wake na 22, andiko linasema nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Sasa Israeli inapewa kipaumbele na inakuwa tunu mbele za Mungu kwa sababu walikuwa wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Sasa Mungu anaposema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, ana maana kuna mzaliwa wa pili, wa tatu na wa nne, au kuna mzaliwa wa pili. Mtu hawezi sema tu huwezi kuwa wewe ni wa Mungu peke yake alafu unakuwa wa kwanza. Utakuwa wa pekee. Alafu Israeli hapa sio wa pekee. Ni wa kwanza. Hapa lazima tuelewe kwanza, Israeli ni mzaliwa wa kwanza, sio wa pekee. Mzaliwa wa kwanza. Hesabu 3:13. Hesabu 3:13. Kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Mungu anasema wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku hiyo niliowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli. Kwa hiyo Israeli itabaki kuwa wazaliwa wa kwanza. Ndio maana maandiko yanawapendelea, yanasema ya kwamba ni Israeli ni nchi iliyobarikiwa, ni nchi ambayo ilikuwa tunu mbele za Mungu. Lakini Mungu anasema licha na kwamba Israeli ni nchi iliyo tunu mbele zangu, lakini dunia yote pia ni dunia yangu, dunia yote pia ni mali yangu. Ndio maana pale ukisoma Yohana, kazi ya Yesu sasa ulimwenguni baada ya Mungu kumtuma mwanawe, alifanyaje? Alimwambia aende akafanyaje? Akahubiri wapi? Yohana 17 mstari wa 2. Andiko linasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wasa. Nani huyu ambaye amepewa mamlaka? Yesu. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kama vile ulivyompa mamlaka, Yesu kapewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Sasa wote wenye mwili akina nani? Si ndio sisi sasa wote? Umeona eh? Yesu kapewa mamlaka kwa wote wenye nini? Wote wenye mwili. Sasa kama wewe una mwili, sasa ndio kutakuwa na maswali, ili kwamba awape uzima wa milele. Yesu kapewa mamlaka kwa wote. Ukiwa una mwili, Yesu amepewa mamlaka kwa ajili yako. Umwamini, akuokoe na akuombee na akubadilishe. Sasa unapomwamini Yesu, wewe uwe Mwisraeli, uwe sio Mwisraeli, ili mradi una mwili, Yesu amepewa mamlaka ni kwa ajili ya wote wenye mwili. Nataka nimalize na andiko la Isaya 49. Isaya 40 Isaya 49. Isaya 49:6. Naam, asema hivi, neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili inapotea, inapotea, inapoteaje? Inasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Sasa Mungu anazungumza na Isaya, anamwambia kwamba na kuwarejeshe watu wa Israeli waliohifadhiwa. Kuna watu wa Israeli ambao walikuwa wamehifadhiwa. Maandiko anasema, Mungu anazungumza na Isaya anamwambia uwarejeshe waliohifadhiwa, na anamwambia zaidi ya hayo nitakutoa, zaidi ya kuwarejesha wana wa Israeli nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Hapa tumeshazungumza kuhusu taifa la Israeli. Hapa sasa tunazungumzia habari za mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia, hata miisho ya dunia. Sasa Mungu amempa Isaya kibali ya kwamba amemtoa awe nuru ya mataifa, amemtoa awe nuru ya mataifa na hata miisho ya dunia. Kwa hiyo hapo tumepata ya kwamba maandiko yamesema Israeli ni taifa lililobarikiwa, ni taifa ambalo Mungu alilichagua, ni taifa ambalo Mungu alilipenda, na pale pale ndio Mungu alianzia kazi na akamtuma Kristo kwa ajili ya kuanzia kazi pale kwa ajili ya nchi ya Israeli. Lakini nchi yote na watu wote ni wa Mungu. Wanaomwamini Mungu na kumwamini Kristo wanapata uzima wa milele. Israeli tu ni taifa ambalo lilibarikiwa, ni taifa ambalo Mungu alilipenda na kuanzia kazi pale. Mungu awabariki.